Yupo pia Lusa. Huyu ni wa kwanza, wewe ndio wa sita. Anafanya madhambi Shomari Salum Kapombe, nyota wa zamani wa Polisi Morogoro ambayo kwa sasa inafahamika kama Polisi.
Kwa Ayubu Nado kwa hii mission ambayo ameifanya ni Abdul Sopu, nyota wa zamani wa Super Brain ya Songo Songo Kilwa, alifanyiwa foul ya pili ikapigwa mpira wa kwanza na wa pili wakanufaika nao.
Ilikuwa ni second ball ambayo ilishindwa kukaa kwenye mikono ya Ali Salim, akaukosa ndani ya Moa, lakini alichokifanya Lusajo Mwaikenda ni kuwatumia nafasi ile na kuwaongoza Azam FC. Jukwaa limeinuka, wako wachache lakini wao ndio wenye shangwe kwa sasa.
Na analalamika yeye kama ilivyo pia kwa Robertinho Gonçalves
Tatu Malogo.
Bond na kufanya kuwa 1-1 mpaka hivi sasa.
Yalikuwa ni mazambi ambayo ameyafanya Bruce Kangwa kwa Kibu Dennis. Mpira wa kutenga tahadhari ilikuwepo, ni yule yule Saido ndio ambaye ametengeneza tena nafasi kwenye free space ndani ya sita, anaweka utosi ule na unajaa kwenye neti, na ngwanda inainuka, nyekundu na nyeupe inainuka, 1-1.
Misi dakika 45 za kipindi cha kwanza, Azam 1 Simba 1. Mimi ni Gharib Mzinga na mwenzangu ni James Samuel mpaka kipindi cha pili. Chale ukikaa nchale, vyovyote vile utakavyofanya ni Azam FC tena katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Wanarejea mara hii ni Prince Dube ambaye ameanzisha shida na Abdul Sopu na Simba kuwa katika wakati mgumu zaidi. Azam na matumaini ya kushinda mchezo huu, lakini bado haijaisha mpaka ishe.
Ilikuwa ni safari ambayo mpira ule ambao aliuanzisha Ayubu Ruben Lianga ni yule yule mkwaju wa tatu anawafunga Simba msimu huu. Prince Mpumelelo Dube ameucheza kama utatoka hivi, mabeki hawauoni, umekatika moja kwa moja kwenye neti. Bao la tatu anawafunga Simba msimu huu kwenye ligi kuu, mabao mawili na Azam Sports Federation semi-final imekutana na man from Zimbabwe, anawatanguliza Prince Mpumelelo Dube. Furaha kwa Azam FC.
Hakika bila Iriza limelipa mpaka sasa. Prince Dube ni kama anajua ramani ya vita.